Kwa ukubwa, heshima pamoja na hali ambayo Samatta sasa hivi amekuwa akiiongelea katika michuano ya kimataifa, anazungumzia AFCON, imekuwa ni njia na nafasi pekee ya wachezaji pamoja na mashabiki kuweza kusikiliza na kuweza kupata mawili matatu katika kile ambacho kinaendelea. Mimi nikwambie kwamba hapa ni sehemu husika ambapo tunakuletea habari pamoja na burudani za kimichezo. Kulingana na ambayo Samatta ameweza kuyafunguka na kuongea, hakika ni makubwa sana na yanajenga na inaashiria mengi kwa kipindi ambacho tunakipitia timu ya Taifa Stars na wachezaji wake. Kumbuka kwamba baada ya Taifa Stars kuweza kunyimwa na kukosa nafasi ya wazi kabisa ile ambayo kwa namna moja ama nyingine labda ingetumika kusawazisha na kufanya Taifa Stars kuweza kuvuka kwenda katika hatua zifuatazo kubwa zaidi, lakini kwa namna ambayo si iliyotarajiwa, basi ile nafasi pekee ya penalty iliweza kuzuiliwa ama wenyewe wanasema ilipetwa. Hakuna nafasi yoyote ambayo iliweza kupewa kwa wachezaji wa Taifa Stars kuendelea kutoa ule mkwaju wa penalty ambao ulikuwa ni wa kipekee. Pengine Taifa Stars sasa hivi tunaongea hapa ingekuwa katika hatua kubwa na ingekuwa ni nafasi pia ya heshima na lulu, nafasi ya dhahabu ile wanasema golden chance, ingekuwa ni ya kipekee kabisa. Sasa mimi nikwambie tu kwamba kabla sijaendelea kukwambia mengi ambayo yanaendelea sasa hivi na ambayo Samatta ameyazungumza, jiunge nasi hapa ili usipitwe na habari hizi na nyinginezo nyingi. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usiache kushare pamoja na kulike video hii. Naam. Tukio ambalo limeweza kutokea kule Morocco limeweza kuwashangaza na kuwaacha vinywa vikiwa wazi mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania pamoja na kimataifa, kwa sababu ile video clip unaambiwa ukitazama jinsi watu walivyoishare ni malaki ya watu wameweza kushare huko kwenye mitandao jinsi ambavyo uonevu wa wazi kabisa uliweza kufanyika, na swala hili limeweza kuwaumiza sana mashabiki kwa upande wa mitandao ya kijamii. Ukiingia huko online, mada hii imekuwa ni pana kabisa, imechambuliwa na inaelezwa kwa kina. Hata mitaani ukipita kwenye vijiwe mbalimbali vya soka utakuta mada hizi watu wakizieleza na kuzizungumza kwa maana na kwa ukubwa zaidi. Yote haya ni kutokana na vile ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho kimetendeka kwa Taifa Stars. Wachezaji kiukweli walionekana kama kuvunjika moyo hivi na kukata tamaa katika kile ambacho kilizoweza kutokea. Sasa watu bado wanaendelea kupambana na kuendelea kuonyesha ule uwezo pamoja na nguvu katika kuungana kuhakikisha kwamba haki stahiki zinapatikana. Watu wanachokitaka kama itawezekana rufaa ipatikane, lakini pia malalamiko yafike katika ngazi zilizokuwa husika, ngazi ambazo zitafanya Taifa Stars iweze kupata haki yake, japokuwa tayari wako out bwana kwenye michuano hii ya AFCON, na si matarajio wala malengo kuona Taifa Stars ikiweza kutoka huku kwenye michuano hii, lakini unaambiwa upangalo wewe na kuna mengine ambayo nature itaamua yawe, yani mipango sio matumizi. Pengine watu wengi walikuwa tayari wameshaanza kuweka mipango kwamba Taifa Stars watafika sehemu, lakini mipango bwana haipo kwenye matumizi hiyo hayo ambayo watu waliweza kuyapanga kwa upande wa Taifa Stars na kwa upande wa wachezaji wakubwa kama wakina Samatta ambao wameonekana kuumizwa na kile ambacho kilichoweza kujiri pale Morocco. Nguvu kubwa zinaendelea kuchukuliwa, lakini pia hatua stahiki zitaendelea kufuatiliwa. Yote haya ni katika kupata kile ambacho kinatakiwa kipatikane, na kwa namna ambavyo Samatta pia na baadhi ya wachezaji wamekuwa wakizungumza wakiongelea swala hili, ni haki kabisa na ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kuonyesha kwamba wachezaji pia wamehuzunishwa na wameumia katika kile, kwa sababu AFCON ilikuwa ndo inaenda kuwaka hivyo, na baadhi ya wachezaji walikuwa tayari Viwango vyao vimeanza kuonekana na walikuwa wamewaka kwelikweli na wameuwasha moto. Mchezaji kama Faisal Salum Abdallah, mchezaji ambaye alikuwa tayari ameshaanza kuwasha moto, mchezaji ambaye goli lake lilikuwa ni lulu, mchezaji ambaye kiukweli watu walishaanza kumzungumzia, na katika engo kama ile pale ya CAF ujue ilikuwa ni njia ya yeye kuweza kupenetrate kufika mbali zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye uwezo wake, kipaji chake pamoja na maarifa yake ni ya hali ya juu. Hivyo basi ni kawaida kwa mchezaji kama Faisal kuonekana akienda pengine kucheza katika timu kubwa na kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi, na hiki kitu kimeweza pia kuwakwaza na kuwaumiza baadhi ya mashabiki kuona kwamba imekuwaje hii tena jamani, matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Taifa Stars unajua kwa safari hii ilikuwa imejipanga, ipo katika nguvu na kwa usimamizi mkubwa wa kocha Miguel Gamondi, mimi naamini kwamba kuna hatua kubwa ambazo Taifa Stars ingeweza kuipiga na pengine tungeweza kuwa katika nafasi za kipekee za juu ambazo zingeweza kutufikisha katika nafasi ambayo ingekuwa na heshima pamoja na hekima kubwa sana kwa kipindi ambacho wachezaji wamekuwa wakipambana. Lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza na kuongea kwa hali na namna mbalimbali sana na kuzungumza mengi mno, lakini jambo kubwa ambalo linatakiwa sasa hivi liendelee kushikiliwa msimamo na lizungumziwe ni kwa namna gani ambavyo haki ile na ule msemo wa kusema kwamba Taifa Stars wamenyimwa nini goli ufutike, watu waendelee kukaa na haki zao kama vile ambavyo jinsi ilivyo na jinsi inavyoonekana na namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakireact kwenye mitandao. Hii pia inaongeza chachu ya Taifa Stars kuweza jambo lao kufika katika hatua kubwa zaidi na watu kuweza kulichochea vilivyo ili tu kila kitu kiweze kukaa sawa. Mimi nikwambie kwamba hapa ni Soka Entertainment, sehemu ambapo unapata habari za burudani, michezo pamoja na yote ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hakikisha kwanza unajiunga nasi. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe kama nilivyokuambia mwanzo. Tuambie pia maoni yako katika hili ambalo unaliona kwamba Taifa Stars ni kweli wanapaswa kupata haki yao kurudi kule, ama ile haikuwa penalty jinsi ilivyopetwa ilikuwa ni haki kabisa ya kupetwa, na jinsi ambavyo watu wanazungumza, kuna uwiano gani? Wewe kama shabiki mfuatiliaji wa soka, tuelezee na utuambie kipi ambacho umeweza kukiexperience na una ushauri upi kwa viongozi wa Taifa Stars, wachezaji pamoja na mashabiki wengine kwa ujumla wake.